Mko poa. So leo ni kuhusu product yangu ya Rene, ni Eye Cosmetics, na kuhusu lotion za Rene ambazo zilikuwepo muda wote, lakini kuna kipindi nilisimama kidogo kwa sababu nilikuwa na mambo mengine nafanya na bado nilikuwa naifanyia kazi zaidi. So leo rasmi inapatikana hapa na itapatikana sehemu, yani mikoa yote kuanzia leo. Kwa hiyo leo ndo tunaizindua rasmi na mtu ambaye atakuwa anahitaji, kwa sababu najua lotion zangu watu wengi wanazifahamu na wanazijua, na simu zilikuwa nyingi sana, tunataka lotion, tunataka hivi, tunataka hivi. Sasa leo ndo rasmi zinapatikana kuanzia leo. Kwa ambaye atakuwa Dar es Salaam atakuja kuzipata hapa Kino nini Best Bite Apex, akija hapa saluni ataipata Rene Lotion. Kwa hiyo kwa mikoani tutatoa taarifa zaidi kwa mawakala. Ziko za aina tofauti tofauti, kuna body lotion, kuna face cream, kuna za mtu mweupe, kuna za mtu mweusi na kuna anti-aging. Anti-aging ni kwa ajili ya ukipaka usipate zile mikunjo usoni, kwa hiyo unakuwa unatumia anti-aging. Hii hapa, ukipaka uso wako unakuwa ujikunji, unakuwa uko umenyooka wakati wote. Kwa hiyo wewe unaonekana mtoto tu muda wote ukipaka hii anti-aging. Na hii hapa serum usoni kwa ajili ya kukufanya uwe soft na ngozi yako iwe laini, na ndo kitu ambacho mimi nakitumia sana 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 kunifanya ngozi yangu iwe hivi, na maswali yamekuwa mengi na wateja wangu wanaijua vizuri kwa sababu wanaitumia sana na inaishaga haraka sana kwa sababu ni kitu ambacho wamekizoea. Na hii ni body lotion. Hii ni kwa ajili ya brown skin, wale watu ambao hawataki kuwa weupe hivyo, yani wanataka ngozi yao ibaki kuwa hiyo kama brown. Yes. So hii kwa ajili ya watu weupe kama mimi. Hauchubui ngozi yako, ila ngozi yako inazidi kung'aa na kuwa na mvuto wakati wote. Na hii ni face cream kwa ajili ya usoni peke yake. Kwa hivi vyote ukivitumia kwa pamoja ukawa navyo, basi utashine zaidi sana sana. Na uzuri wa mafuta haya kama mnavyojua, mimi sasa hivi ni mtumishi, mafuta haya na upako. Kwa hiyo ukipaka pia unang'aa zaidi kwa sababu unakuwa na upako ndani yake. Yes. So hizi zinapatikana kwa 35,000 kila moja, anti-aging 35,000, na hii hapa serum 35,000, na hii body lotion inapatikana kwa 45,000, na hii hapa 45,000, na hii face cream inapatikana kwa 35,000. Tofauti upo kwa sababu mimi sijaanza leo, nimeanza muda kama nilivyosema, sema hapo katikati nili stop kidogo. Kwa hiyo wateja wangu wanafahamu na wanajua product zangu zina ubora kiasi gani, na ndio maana nikitoa mzigo haukai, yani haukai kabisa, kwa sababu wanajua uzuri wa product zangu. Kwa hiyo mimi product zangu zinajiuza zenyewe, sihitaji hata kuzipigia kelele sana, zenyewe zinajiuza, na mtu akizitumia anapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza wakatengeneza feki, hawatoweza kutengeneza feki kwa sababu vitu ambavyo tunatumia sisi hawatakaa wavipate. Kwa hiyo haiwezekani tu kutumia feki, haiwezekani. Mwanzo nilivyoanza nilikuwa na product za wanaume, na ni product ambazo zilisha haraka sana, na wanaume kiukweli walikuwa ndo watu wananiungisha sana tena kuliko wanawake. Lakini niliacha na sijui kwa nini niliacha. Lakini najua leo baada ya kutangaza hizo watanisumbua sana, kwa sababu na wateja wengi wanaume wanatoka nje. Japokuwa Tanzania wapo, lakini wengi sana nilikuwa nawapata kutoka nje. Na uzuri wa hizo za wanaume kama nilivyowaambia, product zangu hazichubui. Kama mnavyoona mimi tu ni mweupe kawaida, kwa hiyo siwezi kuchubuka nikawa ile, nakuwa tu nang'aa. Yaani unapata tu mng'ao ule ambao ukitokea hivi lazima tu mtu akushangae. Yes. Na niwaambie tu kwamba tutakuwepo Sabasaba pia. Nimejipanga kama hivi ninavyowaambia, ndo nimerudi rasmi na mzigo ndo umetoka hivyo sasa. Kwa hiyo kwa anayetaka kwa daa ndo nimesema atapata hapa Apex, na zitakuwa zinapatikana sehemu tofauti tofauti, tutakuwa tunawapa maelezo, lakini hapa ndo main ambapo watu watakuwa wanazipata na mikoani. Kwa hiyo nimejipanga vizuri sana, ziko za kutosha, lakini kwa wale wateja wangu ambao wananisumbua sana inabidi wawahi kwa sababu mzigo waga haukai.
Labda naweza nazungumza tena kwamba nitakuwa nakosea mtania radhi.
Umezungumza kwamba yeyote atakayopata mzigo, yani atakayotaka mzigo ataupata popote alipo. Je, uboreshaji hivi sasa, mwanzo na sasa, utofauti uko wapi?
Okay. Utofauti upo kwenye bei. Mwanzo bei zilikuwa juu kidogo na wateja wangu walikuwa wanazipenda sana product zangu, lakini walikuwa wananiomba niwapunguzie bei. Kwa hiyo kwa sasa hivi nimewaletea bidhaa zile zile zenye ubora ule ule, lakini kwa bei nafuu kidogo. Kwa hiyo sasa hivi wanapata unafuu kidogo kwenye bei. Yes. Kwanza mimi ni mtu ambaye napenda urembo sana. Napenda sana urembo na napenda sana ngozi yangu. Kama nilivyokuwa nasema before kwamba mimi hata nikioga natumia maziwa, sikuwa natania, nilikuwa very serious kwamba natumia maziwa. Na ni kwa sababu naipenda sana ngozi yangu na maziwa ni kitu ambacho kinatunza ngozi. So nikawa na paka na haya mafuta ambayo nilianza kuyatengeneza mwenyewe, lakini nilikuwa nayatumia binafsi kabla sijaanza kuyaweka sokoni. Watu wakawa wanapenda sana ngozi yangu, nikutana na watu maswali mengi wananiomba. Sasa ikawa too much, nikawa natoa mafuta yangu nyumbani, natoa mafuta yangu. Baadaye nikasema hivi, kwa nini tu nisifanye biashara ya mafuta? Kwa hiyo hapo ndo wazo lilipotoka, ndo nilipoanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo nikafanya kwa muda toka mwaka juzi, na sasa hivi kuwaita waandishi wa habari ni kwa sababu kuwapa watu taarifa kwamba sasa mzigo upo rasmi kwa wale ambao walikuwa wananisumbua sana. Siwezi kumfikia kila mtu kwa kutumia Instagram yangu. Of course na watu wengi, lakini nyie mtanirahisishia zaidi kwa sababu mnaenda mbali zaidi. So hiyo ndo sababu.
Ushuhuda wa ubora wa bidhaa zako ubaki kwako wewe mwenyewe, kwa sababu umesema ni mtumizi wa mzuri wa hiyo bidhaa, au bidhaa yako imewafikia Watanzania wangapi na matokeo yako?
Ubora uko kwangu mwenyewe, yes, kama wanavyoniona na ngozi yangu, lakini pia waliotumia mafuta yangu ni mashahidi.
Nataka nifahamu, kuna watu wana imani yao fulani ambao walikuwa nao. Kimfano wewe uko katika masuala ya kidini, watu wanakuwa labda kimfano ukikuona Irene unafanya vitu kama hivyo, kuna wengine wanaona kama mchungaji wa aina gani, mchungaji hivi na hivi, kitu kama hivyo. Unawaambiaje watu ambao wana imani hiyo na wewe sasa hivi tayari unatangaza bidhaa yako?
Mi naona ni watu wenye mawazo yao itakuwa ni imani potofu, kwa sababu urembo uko kwa mtu. Yaani Mungu tayari ameshaweka mwanamke ana hiyo kitu ndani yake. Kwa hiyo kujilemba, kujipamba ni sehemu ya mwanamke kwenye maisha. Yaani haiepukiki, iko hivyo. Hata zamani watu walikuwa wanajipamba, wanajilemba. Kwa hiyo ni kitu kizuri mwanamke kuonekana mrembo, kujipamba unavyoweza. Wala sio dhambi, wala sioni kama ni tatizo. Na mwanamke unatakiwa ung'ae kweli kweli. Na sana sana ukiwa na Mungu ndani yako. Yaani hamna mtu anatakiwa ang'ae zaidi yako. Ndio maana anasema kwamba haya mafuta yana upako kwa sababu nimeyaombea kwanza. Kwa hiyo mtu anayeyatumia haya mafuta sio kung'aa tu peke yake, anapata na kibali. Yes.
Yaani kwa kuwa umesema utakuwepo Sabasaba, na wewe una watu wengi nyuma yako. Wapo ambao wataweza kuafford na wapo ambao hawataweza kabisa. Umetengeneza vipi madaraja kwa watu wote wazipate bidhaa zako, hususan wale ambao watakuface moja kwa moja, kwa sababu Sabasaba ni sehemu ambayo watu wa kipato cha chini mara nyingi ndio wapo wengi zaidi ambao wapo nani.
Uzuri Sabasaba sio mara yangu ya kwanza kuwepo, nilisha kuwepo before, na wateja wangu ni watu ambao wanapenda bidhaa zangu na wananunua na wala hawana shida. Yaani wana afford vizuri tu, na hivi nimewapunguzia bei, wala hata sio issue kabisa. Yaani wana afford, na uzuri bei zimeshuka, kwa hiyo kwao ni rahisi na ni kitu ambacho kinona kanacho muda mrefu, sio kwamba unakitumia muda chache kinaisha. Kwa hiyo sidhani kama wana tatizo na hilo, lakini pia kwa sababu nitakuwepo mwenyewe, kutakuwa na vimichezo vya hapa na pale, kwa hiyo kutakuwa pia na zawadi zitatolewa, kwa hiyo waje kwa wingi, kutakuwa na zawadi. Kuna watu ambao watabahatika kuondoka na lotion free, lakini pia kutakuwa na mambo mengi mengi, tutapiga story nyingi sana. Yeah.
Okay, mimi nina swali hapo. Kwa sababu umesema imebarikiwa na wewe sasa hivi unajihusisha na ishu za kiimani, kwa maana wewe ni mtumishi. Tumeona watumishi wengi wanakuwa na bidhaa zao, wengine wana maji yao, wengine wana mafuta yao. Tutegemee kuona haya mafuta pia watu watakuwa wanayanunua kwenye kanisa lako kwa ajili ya kitu fulani, kwa maana yamebarikiwa na yameombewa,
Hapana, hapana. Kwanza niseme kwamba kama nilivyosema mwanzo, hii ni biashara ambayo nilikuwa nayo before hata sijakuwa mtumishi.
lakini sasa hivi imebarikiwa.
Lakini sasa hivi ina kitu ndani yake kwa sababu nimeifanyia maombi kwa ajili ya watu wangu kwamba wanapotumia basi Mungu akaonekanie kwenye maisha yao. Kwa hiyo ina upako ndani yake. Kwa hiyo haitakuwa tofauti tu na mwanzo, ila utofauti ni kwamba imeongezeka kitu.
Na kuhusu kanisa sijawahi kuzungumza kwamba nina kanisa au nitakuwa na kanisa. Hilo swala naomba niliache kidogo kwa sababu ni swala ambalo sidhani kama ni muda wake.
Mimi nikupongeze sana, maana kuja na product kama hii, umekuwa moja kati ya watu ambao wanamiliki product kama za kwako, msanii mwenzio Aunty Ezekiel.
Yes.
Na I'm very sure umekutana na aina ya matangazo sasa hivi mitandaoni, watu jinsi ambavyo wamewehuka kidogo, unakuta limekatwa dafu kamwagiwa maji. Labda tutegemee labda kuingia kwenye trend ya matangazo ya design hiyo pia.
Unajua kwenye biashara kila mtu ana njia zake ambazo anatumia na kila mtu ana jinsi ambavyo anataka kui-promote biashara yake na vile ambavyo anaona yeye inafaa. Kwa hiyo mimi nitafanya kwa njia ambayo naona pia na mimi inanifaa. Lakini muhimu watu wote tunatangaza biashara zetu na ubora wa biashara zetu. Kwa hiyo sioni tatizo wanaoyafanya wao, na cha kwangu nitakachokifanya sidhani kama pia kutakuwa kuna tatizo. Kwa hiyo siwezi kuweka comment yote kwenye matangazo yao. Kwa hiyo naona tu ni sawa kwa sababu ni sehemu ya kutangaza biashara zao. Sehemu naipenda sana ni Zanzibar, na ninaonaga kama ni sehemu yangu ya pili, yani ni sehemu yangu ya pili kutoka hapa na Dar, kwa sababu ni sehemu ambayo napenda sana kwenda, na kiukweli nina wateja sasa wengi zaidi wa Zanzibar kuliko hata hapa Dar. Na wanapenda sana haya mafuta. Sasa sijui hiyo ambayo unaizungumzia kwa sababu haya mafuta mengi sana yanaenda Zanzibar kuliko yanavyotumika. Kwa hiyo kule sasa ndo na wateja yani wengi mno mno kuliko kawaida. Na wanayapenda.
Mimi nimependa kitu kimoja umezungumza hapo, ukiamua kuwa mtumishi wa Mungu kuna baadhi ya vitu huwezi pia kuvifanya.
Mimi na swali sana.
Lakini kuna moja ya mtu maarufu pia hapa hapa Tanzania alitangaza pia ameokoka, lakini baadaye pia tukaona kwamba ameenda kufanya surgery na yeye mwenyewe baadaye akawa ametoka kwa kwenye vyombo vya habari. Kufanya surgery ni sawa pia katika vitu ambavyo ukimrudia Mwenyezi Mungu huwezi pia kufanya.
Unajua swala la imani liko very deep. Na imani au iko ndani ya mtu. Yaani unajua kwenye kufanya kitu chochote, mfano mimi wakati nimeanza hii safari ya kuwa karibu na Mungu au naposali au nini, ni mimi na Mungu ndo tunawasiliana, hamna mtu mwingine wa pembeni. Kwa hiyo mimi ninavyokuwa nawasiliana na Mungu, nachokisikia ndani yangu, nachosikia Roho Mtakatifu ananiambia au nachosikia kinanifanya kufanya, ni mimi ndo nakijua na nakisikia, sio mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anapoamua kwenda kufanya surgery, ni yeye ameona hivyo. Sasa huwezi kujua yeye na Mungu wake wanaongea nini, au huwezi kujua kitu gani. Mimi siwezi kujudge kwa sababu mimi sikuwepo wakati yeye na Mungu wanawasiliana, au sipo kwenye maombi yake. Kwa hiyo sijui chochote. Inawezekana kwake ni sawa kwa sababu yeye ndo anaongea na Mungu, sio mimi, sipo pale katikati. Kwa hiyo kuona kwamba ile ni dhambi au ni no, mimi kiukweli sioni, kwa sababu ni yeye na Mungu ndo anawasiliana, yeye ndo anajua zaidi. Kwenye maisha mimi ni binadamu bado. Yaani shida ni kwamba watu wananichukulia Irene Uwoya, wanamuona ni nani, mimi sijui. Kila mtu ana jinsi ambavyo ananichukulia kwenye kichwa chake, lakini haibadilishi uhalisia kwamba mimi bado ni binadamu na niko tu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ninaumia, nina matatizo, nina furaha, yani kama alivyo tu binadamu mwingine. Kwa hiyo changamoto kwenye maisha zipo, haziepukiki. Haimaanishi kwamba eti mimi Irene Uwoya ndo sipataki changamoto. No, kuna muda kweli nakwama sina hela. Inatokea sana tu, na kuna muda kweli nakwama school fees ya mtoto, ndio maana niliongea. Kwa hiyo iko hivyo, haimaanishi kwamba eti watu maarufu ndo wanaga hizo changamoto, zipo. Ni vile tu watu wameamua kwenye vichwa vyao kuweka kwamba sisi hatuwezi kupata hivyo vitu, lakini hivyo vitu havimkwepi binadamu yeyote, hata uwe maarufu.
Kwa sababu licha hiyo kuna posti zilikuwa zikisambaa ukiwa na rafiki yako Aristotle akiwa anaonyesha kwamba wewe ni tajiri una mawe ya kutosha na vitu kama hivyo. Watu nao wakawa wanajumlishia pia na zile comment kama ile alikuwa anasema Aristotle. Kwamba inawezekana vipi? Si alikuwa anasema ana mawe huyu, sijui kwa nini wewe inakuwaje? Vitu kama hivyo.
Ni sawa, ni sawa. Ndio maana hata unaona kuna matajiri sometimes wanakwama, wanakopa. Ingekuwa ni hivyo wasingekuwa wanakopa basi. Ndio maana unaona kuna matajiri, kuna muda biashara inafeli, anaenda kukopa kwa rafiki au benki. Si unaona uoni? Ndio maana yani kuna muda tu, yani kama binadamu hivyo vitu haviwezi kukuepukika. Haimaanishi uwe na hela au usiwe na hela.
Kwa kumalizia, unatuambia nini Watanzania juu ya programu hii ya Eye Cosmetics na Rene Product? Kwa kumalizia.
Nachoweza kusema ni kwamba Rene Eye Cosmetics ni bidhaa nzuri sana, na wale ambao wametumia au wale ambao hawajatumia watumie sasa, kwa sababu ni bidhaa bora, inakufanya ung'ae, uwake, lakini kama nilivyosema ina upako ndani yake.
Na uzuri wa bidhaa zetu ni bei nafuu, unapata kwa bei nafuu, lakini pia unapata kwa ajili ya kung'arisha ngozi yako na kufanya uendelee kuonekana mzuri na bora kila siku. Kwa hiyo